Serikali inadaiwa shilingi trilioni 9.2 kufikia sasa kulingana na ripoti ya hazina ya kitaifa. Mzigo huo wa deni unatishia kulemaza majukumu mengine ya serikali kama vile mishahara na mgawo wa kaunti. Stephen Letoo anatuarifu kwamba mwenyekiti wa bajeti katika bunge la kitaifa Ndindi Nyoro amesema kuwa serikali inaweka mikakati ya kudhibiti mikopo ikiwa ni pamoja na kusitisha mikopo zaidi.
Mzigo wa mikopo ya kitaifa umekuwa donda ndugu, huku serikali ikilazimika kukopa pesa zaidi kwa matumizi ya kila siku. Kwenye ripoti ya hazina ya kitaifa kuhusu madeni ya kitaifa, Kenya kufikia sasa inadaiwa jumla ya shilingi trilioni 9.2. Mwenyekiti wa bajeti bungeni Ndindi Nyoro akisema madeni hayo yanazidi kuyumbisha operesheni za serikali, lakini kuna nuru gizani.
Ndio tumeona kuna mishukashuko kidogo katika kubalance ile pesa tunachukua na ile ingine tunafaa kuwa tunalipa, lakini nataka kuassure the people of Kenya ya kwamba hii ni kitu tu ambayo inapita. Ile mishahara ilikuwa na shida kidogo, imeanza kulipwa from last week, na najua ya kwamba tukifika kama maybe Thursday hakuna mfanyikazi wa serikali ambayo bado atakuwa anangoja mshahara, yote itakuwa ishalipwa.
Mishahara ya wafanyikazi wa umma inagharimu serikali shilingi bilioni 50 kila mwezi, huku pensheni ikiwa ni kima cha shilingi bilioni 8 kila mwezi.
Kenya lazima ianze kujitegemea. Hatuwezi endelea kukaa tu tukijidanganya. Kujidanganya kwa kukopa. Tunaona tuko na pesa, kama vile unaweza kuwa mzee wa boma, kila wakati unachimba shimo ya Shylock. Hiyo ndio tumesema tunataka kuhakikisha ya kwamba hatuendelei na hiyo njia, tujitegemee. Na haya yote najua tunaweka laini.
Hata hivyo, viongozi wa upinzani wanazidi kukosoa serikali kwa kucheleweshwa kwa mishahara na kulemaza shughuli za kaunti.
For the first time, ilikuwa Vice President Kibaki, hatukuchelewesha kulipa wafanyikazi wa umma mishahara yao. In fact, we used to collect 97% of this country's budget locally. There must be something grossly wrong.
Haya ni huku halmashauri ya ukusanyaji ushuru nchini ikisema kuwa kufikia mwezi Machi mwaka huu imekusanya asilimia shilingi bilioni 1.5 ambayo ni zaidi ya asilimia 93. Stephen Letoo, runinga ya Citizen.